Sawa, leo tutaenda kuchimba kidogo zaidi katika safari yetu ya hekima na tutashughulikia kweli tatu kuu za mafundisho ambazo tumepatiwa hapa katika Warumi 3. Mafundisho haya yamebainishwa kwa maneno matatu muhimu. Neno la kwanza ni kuhesabiwa haki. Sasa tumewahi kusikia neno hilo kabla, lakini Paulo anaandika kuhusu hilo hapa kwenye mstari wa 24 kwamba kupitia Yesu Kristo wenye dhambi wanahesabiwa haki kwa neema yake kama zawadi. Kwa hiyo kuhesabiwa haki kwa njia ni Mungu kutangaza muumini kuwa mwenye haki, kuwa sawa na Mungu. Na hiyo ni kwa msingi wa imani katika mwana wake mwenye haki Yesu Kristo. Tena kuhesabiwa haki si kitu tunachomfanyia Mungu, ni kitu ambacho Mungu anatangaza juu yetu. Sasa tayari tumezungumza kuhusu ukweli kwamba tunahesabiwa haki kwa sola fide, yaani imani pekee. Sasa tunakuja kwenye neno la pili muhimu, nalo ni neno ukombozi. Mstari wa 24 unatueleza kwamba kuhesabiwa haki kunategemea kazi ya ukombozi iliyomo ndani ya Kristo Yesu. Sasa neno la Kigiriki la ukombozi linamaanisha malipo yanayotolewa ili kumweka mfungwa huru. Malipo ya ukombozi pia yangemweka mtumwa huru. Katika Wagalatia 5:1 Paulo anaandika kwamba Kristo ametuweka huru. Hivyo basi tumewekwa huru kutoka kwenye hatia ya dhambi, kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwenye adhabu ya milele kwa ajili ya dhambi na kwa njia, tukitazamia hili, kutoka kwenye uwepo wa dhambi kabisa siku moja mbinguni. Yesu alilipa gharama ya ukombozi wetu. Yeye alitununua kwa ufanisi kutoka sokoni pa utumwa wa dhambi na sasa sisi ni mali yake. Sasa kuna neno lingine muhimu, la tatu ni upatanisho. Hilo si neno tunalotumia mara nyingi. Ni ngumu kutamka. Ilibidi nifanye mazoezi mapema leo. Hilo linaweza kuwa gumu kulitamka, lakini ni fundisho muhimu kuelewa. Mstari wa 25 unaweka hivi kwamba Mungu alimweka mbele Yesu Kristo kama upatanisho kwa damu yake. Sasa neno upatanisho linamaanisha kuridhika. Inarejelea dhabihu inayokidhi matakwa matakatifu ya Mungu kwamba dhambi ihukumiwe. Neno hili upatanisho linatokea tena katika 1 Yohana 2:2 ambalo linatuambia kwamba Yesu Kristo ndiye upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, na si kwa ajili yetu tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Hivyo Yesu aliridhisha haki ya Mungu Baba na hiyo inamaanisha kwamba ulimwengu mzima unaweza kualikwa kumwamini yeye. Lakini lazima nikuambie, sababu upatanisho ni fundisho ambalo karibu limesahaulika leo ni kwa sababu watu hawafikiri kwamba Mungu atawahukumu wenye dhambi siku moja. Watu hawaelewi upatanisho kwa sababu hawaelewi umuhimu wake, na hiyo ni kwa sababu hawataki kuwa na uhusiano wowote na ahadi ya Biblia kwamba imeamriwa kwa mwanadamu kufa mara moja tu. Waibrania saa 9:27 inasema, na baada ya hapo hukumu. Hata sura moja mbele katika Waibrania 10 inatuonya kwamba hukumu ya moto ya Mungu inawasubiri wasioamini. Kisha katika Waibrania 12 inatuambia kwamba Mungu ni moto ulao. Unajua, watu wa leo wanapenda kumfikiria Mungu kama moto wa kambi wa kupasha joto au mwanga laini wa mshumaa, si moto ulao. Ukweli ni kwamba hakuna aina yoyote ya kizima moto kinachoweza kuzima hukumu ya moto ya Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza kufanya ili kuridhisha haki takatifu ya Mungu na kugeuza ghadhabu yake. Hapa ndipo fundisho la upatanisho linapokuja kufanya kazi. Kifo cha dhabihu cha Yesu Kristo kiliridhisha, kilituliza haki na ghadhabu ya Mungu Baba dhidi ya wanadamu wenye dhambi. Wapendwa, hutawahi kukutana na ghadhabu ya Mungu katika hukumu ya moto ikiwa utaweka imani yako kwa Yesu Kristo.
Na hiyo ni kwa sababu ghadhabu ya Mungu tayari imemwangukia Kristo na haitawahi kuwaka tena juu ya wale waliomkimbilia Kristo kwa usalama. Sasa hili linaibua swali ambalo Paulo atashughulikia hapa. Watu wa Agano la Kale waliokuwa wakiishi kabla ya Yesu walipataje msamaha wa dhambi? Je, Mungu alikuwa na mpango tofauti wa wokovu kwa waumini wa Agano la Kale au aliwaacha tu bila kuwawajibisha? Naam, unaweza kufikiri kwamba wote walipata msamaha kupitia dhabihu za wanyama. Lakini tena tukirudi kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 10, tunaambiwa katika mstari wa 4 kwamba haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Dhabihu hizo za wanyama zilifunika dhambi zao, lakini hazikuiondoa. Basi muumini wa Agano la Kale angewezaje kuingia mbinguni? Naam, jibu linapatikana hapa hapa katika Warumi saa 3:25. Hii ikimaanisha msalaba wa Kristo ilikuwa kuonyesha haki ya Mungu, kwa sababu katika uvumilivu wake wa kimungu, yaani subira yake, alikuwa amepitiliza dhambi za zamani. Basi hizi dhambi za zamani zinahusu dhambi zilizofanywa kabla ya msalaba wa Kristo. Bwana alipita juu ya hizo dhambi kwa muda, yaani kwa muda mfupi. Alizuia hukumu ya milele dhidi ya dhambi kwa kipindi fulani cha muda. Basi jibu hili linaturudisha hadi kwa Adamu na Hawa. Nini kilitokea walipotenda dhambi? Basi Mungu angeweza kuwa hukumu adhabu ya milele, lakini badala yake aliwafunika kwa ngozi za wanyama aliowaua mwenyewe, na kwa hili Mungu alionyesha kanuni ya upatanisho wa mbadala. Mbadala alikufa kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi. Hiyo bila shaka inaashiria mbele kabisa kwa yule mbadala wa mwisho ambaye atamwaga damu yake kulipia dhambi na kuiondoa dhambi milele. Katika Agano la Kale, Mungu alijumuisha kanuni hii ya upatanisho. Wanyama wasio na hatia walihukumiwa kwa namna fulani badala ya wanadamu wenye dhambi. Katika siku ya upatanisho ya kila mwaka, kuhani mkuu alimnyunyizia damu ya mnyama asiye na hatia juu ya kiti cha rehema ambacho kilikuwa kifuniko cha sanduku la agano, na Mungu aliridhika kwa muda wa mwaka mwingine. Lakini ngoja nikuambie, mfumo wa dhabihu katika Agano la Kale ulikuwa wa muda tu. Siku ya upatanisho ilikuwa na faida kwa mwaka mmoja tu. Ilikuwa ni kifuniko, si suluhisho la kudumu. Msamaha wa kudumu ungetolewa kupitia Kristo pekee. Kwa hiyo fikiria hivi, kwa namna hii. Waumini wa Agano la Kale waliokolewa kwa mkopo. Walikuwa wanakopa dhidi ya malipo ya mwisho ya dhambi yaliyofanywa na Masiha. Yesu alipokufa msalabani, alilipa deni na pia akakamilisha mfumo wa dhabihu wa upatanisho. Hivyo waumini wa Agano la Kale walienda mbinguni kwa imani katika dhabihu ambayo Yesu alikuwa anaenda kutoa. Waumini wa leo wanaenda mbinguni kwa imani katika dhabihu ambayo Yesu alitoa sasa ni takriban miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo usikose hili, mpango wa Mungu wa wokovu haujawahi kubadilika. Daima ni kupitia imani kwa yule mbadala asiye na dhambi aliyekufa kulipia dhambi zetu. Sasa je, hiyo inamaanisha kwamba waamini wa Agano la Kale huko nyuma walijua kwamba mtu halisi, Masihi, siku moja angekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu? Lo, kabisa. Isaya 53 ni mojawapo ya vifungu vingi vya Agano la Kale vinavyotabiri hili. Sikiliza baadhi ya vishazi kutoka katika unabii wa Isaya. Alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Alipondwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea amani ilikuwa juu yake. Mtumishi wangu atawafanya wengi wahesabiwe haki. Atayachukua maovu yao. Alimwaga nafsi yake hadi kufa. Hapa kuna moja zaidi. Bwana ameweka juu yake uovu wetu sote.
Kwa hiyo wapendwa, waumini wa Agano la Kale waliokolewa kwa imani katika kifo cha baadaye, kifo cha sadaka cha Masia wao. Waumini wa Agano Jipya wanaokolewa kwa imani katika kifo cha zamani cha Masia wetu. Na hebu nikuambie, kila mtu anayekwenda mbinguni anafika huko kwa sababu ya Yesu. Hakuna na hakujawahi kuwa na haitakuwepo njia nyingine yoyote ya kwenda mbinguni isipokuwa kupitia Yesu. Sasa Paulo anaendelea kusema haya kuhusu msalaba wa Kristo hapa kwenye mstari wa 26. Ilikuwa kuonyesha haki yake wakati huu wa sasa, ili yeye Mungu Baba awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yule anayemwamini Yesu. Hivi ndivyo Mungu alivyo mwenye haki kabisa. Adhabu ya dhambi ilibidi ilipwe na Yesu alilipa kikamilifu. Naam, kwa sababu Yesu ni Mungu Mwana, kiumbe kisicho na mwisho, ana uwezo wa kulipa gharama isiyo na kikomo kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ni ajabu. Mungu aliweza kuwa mwenye haki na wakati huo huo kuwahesabia haki wenye dhambi kama wewe na mimi, wale ambao kama mstari wa 26 unavyosema hapa, wale walio na imani katika Yesu. Kwa hivyo unayo mafundisho haya matatu muhimu hapa: kuhesabiwa haki, ukombozi na upatanisho. Mafundisho haya matatu yataamua hatima yako ya milele. Je, umekuja kwa imani katika Kristo, kwa imani katika yeye pekee? Ikiwa unayo, uko salama. Hii umeokolewa kutoka kwa ghadhabu ya Mungu milele. Naam, kwa hilo tumepitwa na wakati kwa leo, mpendwa. Hata tutakaposafiri tena wakati ujao, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.